Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA imebaini makontena mengine 262 yenye mchanga wa dhahabu yaliyokuwa yamehifadhiwa katika bandari kavu ya Mofed ambayo awali ilikuwa ikijulikana kama Zamcargo iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam, yakisubiri taratibu za kiforodha kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia kitengo cha makontena kinachoendeshwa na kampuni binafsi ya TICS. Kubainika kwa makontena hayo kumekuja siku tatu tu baada ya Rais John Pombe Magufuli kutembelea bandari ya Dar es Salaam na kukagua makontena 20 yenye shehena ya mchanga wa madini kutoka migodi mbalimbali iliyopo kanda ya Ziwa. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko amesema makontena hayo
Kubainika kwa makontena hayo kumekuja siku tatu tu baada ya Rais John Pombe Magufuli kutembelea bandari ya Dar es Salaam na kukagua makontena 20 yenye shehena ya mchango wa madini kutoka migodi mbalimbali iliyopo kanda ya Ziwa. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko amesema makontena hayo yaliyokuwa katika hatua za mwisho kukamilisha taratibu za kiforodha yamebainika leo katika msako mkali unaoendeshwa na mamlaka yake.
Sasa kwenye hili la makontena ambayo yana kile wenyewe wanakiita mchanga, sisi tunajua kabisa kwamba kuna madini, mchanga wa dhahabu. Tumefanya kuendelea na msako na tunaendelea nao kwenye ICD zote, lakini kubwa kabisa ni hii bandari kavu au ICD ya Moffett au Zamcargo ambayo tumekuta kontena 256.
Mhandisi Kakoko amesema makontena yote hayo yalikuwa na lakiri za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na yalikuwa yanashughulikiwa na kampuni ya usafirishaji wa mizigo ya Freight Forwarders Tanzania Limited iliyopo jijini Dar es Salaam.
Sisi kama vyombo vya usalama bandarini tuko vingi, tuko wengi. Kwa ujumla wetu tumelipokea lile agizo na tunalifanyia kazi kwa nguvu kubwa kabisa. Hakuna hata tone la mchanga litakalopita pale, na tumeanzisha operation kali bandarini kwenyewe na kwenye ICD zote. Tutahakikisha makontena yote yaliyofika bandarini au yamefika kwenye ICD, aidha kabla ya agizo la Mheshimiwa Rais au baada ya agizo la Mheshimiwa Rais, yote yanakamatwa.
Okay, nimebidi nizungumze hivi kwa sababu viongozi wangu leo hawapo, wanauguliwa huko, wamekwenda hospitali. Huyo meneja wangu nimejaribu kuwasiliana naye hapa, amenieleza tu huu utaratibu kwa sababu ni halali na naujua. Wahakikisha kuwa wasaidia watu waangalie vile vitu vinavyostahili, kwa sababu hakuna wasiwasi, kwa sababu hili ni jambo lililotufikia kihalali na kwa sababu ni sheria ambayo serikali imezungumza, sisi lazima tutii.
Orodha ya makontena hayo yaliyobainika inaonyesha yalifika bandarini hapo katika nyakati tofauti kutoka migodi ya Buzwagi na Pange Mines. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Makamu.